E bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi kweli kweli hapa kwenye hizi picha ambazo jana Diamond Platnumz bwana aliweza kuziposti akiwa na mwanadada Zuchu. Sasa Watanzania hapa bwana wamekuja na kudai kwamba Zuchu je, anahisi ataolewa? Kwamba Zuchu je, anahisi Diamond Platnumz atamuoa? Sasa kila mmoja hapa amezungumza lake kutokana na huu mjadala ambao umeweza kuibuliwa hapa kwamba je, Zuchu anahisi kwamba Diamond Platnumz atamuoa? Ambapo huyu hapa akaja akasema mungemuacha tu na choice yake, kuolewa ni fumbo, Mungu ndio anajua nani ataolewa nani hataolewa. Sidhani kama wewe umeolewa, na kama ndio umeolewa, aliyekuoa alijua, ulijua atakuja kukuoa. Hebu achageni kuandama watu na pasheni zao. Anajiita Binti Kayasile. Yakaza kwamba main point pesa vyeti, main point pesa vyeti vya ndoa ni makaratasi tu kama makaratasi mengine. Anajiita Mama T. Kwa sasa kwamba wewe ulionao utawaoa au umeoa wangapi mpaka sasa hivi? Shuba mitu wewe. Anajiita Tina Ndasi. Yakasa kwamba tuko na Juksi, tupumzisheni mapicha picha ya Diamond na Zuchu. Anajiita Bahati Mkapi. Yakasa pia kwamba ukishaolewa wewe inatosha. Anajiita Mwana Kombo. Gasa kwamba kwenye kwani huyu dada amewakosea nini jamani walimwengu? Maana sio kwa kumwandama huko. Anajiita Lawrence Lina. Yakasa kwamba umependeza sana kipenzi changu Zuu. Anajiita Sabrina, Sabili, Sabiti. Huyu akaja akasema pia kwamba labda mama Dangote afe ndo ataolewa, lakini mandhari yupo hai hataolewa huyo. Po anasema mama Dangote anataka mwanaye aoe hata kesho. Ingekuwa kweli anataka amuoe Zuchu angeshamuoa. Mbona yule Mwarabu wa Omani alishikilia mwanaye amuoe hadi mahari na magauni ya harusi yalinunuliwa, lakini sijui Mwambino alirogwa akaja kughairi mwishoni. Mama alikasirika kwelikweli hadi akagombana na mwanaye. Anajiita DXB 770 na 7710. So anasema kwamba mama Dangote labda aondoke duniani ndo Diamond Platnumz amuoe Zuchu, lakini mandhari yupo hai hataolewa po. Mama Dangote anataka mwanaye aoe hata kesho. Ingelikuwa kweli anataka amuoe Zuchu basi angeshamuoa. Mbona yule Mwarabu wa Oman alishikilia mwanaye amuoe hadi mahari na magauni ya harusi alinunuliwa, lakini mwisho wa siku Mwambino sijui akarogwa akaja kugairi mwishoni. Mama Dangote alikasirika hadi akagombana na mwanaye. Hizo ni za ndani kabisa za watu wachache ambazo wanazo mfukoni. DXB yakaja sasa kwamba kwa mwendo anasema kwa mwendo huu huyu hapana hawezi kuolewa. Anajiita Idi Magambo. Akasema kwamba mwenzako yupo kazini anaingiza mahela, wewe unakesha mitandaoni unatukana watu waliokuzidi kila kitu, pole. Anajiita Jovina George. Anasema kwamba kina Zuchu wapo kazini wao wanaingiza mahela lakini huyu anakesha mitandaoni kutokana na watu wakati analala njaa waliomzidi kila kitu. Huyu akasema pia kwamba tunapangisha jamani, daradi huyo. Yakasema kwamba wivu tu, mwacheni huyu mdada, kikubwa ni furaha. Anajiita Hagai 903. Yakasema kwamba kuolewa hata sio lazima, kikubwa unapata unachokitaka. Anajiita Raiz Gift. Yakasema kwamba Diamond akioa mbona hii nchi itapooza sana. Anajiita Cecilia Michael. So huyu hapa anasema kwamba kuolewa hata sio lazima, kikubwa unapata unachokitaka. Na Zuchu watu wengi wa sana wanatumiaga hii kauli kwamba anapata anachokitaka, anaenjoy mapenzi yake, anafurahi. Kwa hivyo hakuna haja hata ya kukimbizana kuolewa, mara sijui kufanyaje, mara sijui kufanyaje. Mtoto wa watu anaenjoy na maisha yake. Huyu hapa anasema anajiita Cecilia akaja akasema Diamond akioa mbona nchi itapoza. Okay. Kwa sasa kwamba wabongo kazi zenu kwamba wabongo kazi zimewakosa eh? Anajiita Ani kwa sasa kwamba kwani kakwambia anataka kuolewa anajiita TC Nancy. Sasa kwamba utaolewa wewe, anajiita Shamimu Lazaro.
Sasa kwamba kweli ni maamini wanaume siku hizi ndio wamekuwa wadaku kama huyu hapa. Yanakuhusu nini mambo ya watu? Mbona hauposti ya kwako? Hapa Small Minds jipe shughuli, anajiita Faiza Bajaba. Yakasa kwamba nenda na wewe ukaingize kipato, unataka kwamba tutake tusitake, wanapendana wangapi? Wanapendana wangapi wapo kwenye ndoa kila kukicha, mkono shavuni. Okay, unajitahidi hata akijamba unampa pole, lakini haisaidii. Cecilia Michael huyo. So huyu hapa anasema kwamba wangapi wapo kwenye ndoa lakini kila siku mkono shavuni. Kwamba bwana unajitahidi kujishusha kwa mwenza wako, hata kijamba unamwambia pole, lakini bado haisaidii. Kila siku ni shida tu. Wanazidiwa na watu ambao wako kwenye mahusiano ya kawaida. Anajiita Nuru Manzi akaja akadai kwamba wamenoga bwana. Sasa kwamba yani hata kama hajaolewa wewe kinakuuma nini? Yani au ulitaka uolewe sio? Punguza makasiriko. Nadhani kuacha huwezi. Alafu anajiita Yusra. Kwa sababu kwamba yani kwamba hata yani kwamba hata kama hajaolewa hiyo haiwahusu. Sasa kwamba haolewi yeye but utaolewa wewe. Anasema Uswahili tu mama. Alafu anajiita by the way Yusra huyo. Kwa sababu kwamba Tiffah kashaanza kuchukua hera za show mapema tu. Anajiita Diayo Machalia. Haya bwana. Hizo ni baadhi ya comment za wadau ambao bwana zimeweza kudondoshwa hapa kuhusiana na hii issue ya kwamba je, Zuchu ataolewa na Diamond Platnumz au la?
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running